Mazishi ya msichana aliyekuwa na umri wa miaka 14 yalifanyika nyumbani kwao eneo la Kahumbu, kaunti ya Murang'a. Huzuni ya waliohudhuria ilidhihirika wazi, kwani kifo cha mtoto huyo kimewaghadhabisha wengi.
Joyce Wambui alikuwa anabakiwa na babake, alafu wakati alienda hospitali daktari kumpima akaonekana yenyewe alikuwa anabakiwa, na ndio akaenda kotini na kesi ikaendelea, alafu babake akahukumiwa.
Inaarifiwa kuwa aliugua baada ya kubakwa mwaka wa 2014 na babake. Baba ya Joyce Wambui pia yadaiwa alikuwa akimbaka dada yake mdogo wa Joyce.
Mtoto akawa mgonjwa na akapelekwa Maragua Hospital. Kutoka hapo mwezi wa 10 tarehe 8 akafanywa referral akapelekwa Kenyatta. Kutoka 2014 mpaka 2016 tarehe 5 mwezi wa 3 alikuwa Kenyatta, na ndio akapumzika tarehe 5 mwezi wa 3.
Babake kwa sasa anatumikia kifungo cha maisha baada ya yeye kuhukumiwa. Hata hivyo, masaibu ya familia hii haijaisha.
Nyanyake amewachwa na huyo mtoto na hana nguvu, ni mama mzee, na huyo mtoto mwingine bado tungeomba serikali imsaidie ili apate kuendelea na masomo yake na maisha yake.
Hata hivyo, waliohudhuria walihimizwa kuripoti visa vya ubakaji na kuwachunga watoto katika jamii.
In the community, as parents, we really need to make awareness.
Doreen Katwai, QTV.